Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Amantu billahi wa kafartu bil jibti wat taghut wastamsaktu bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastajiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Na'udhu bika Allahumma min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bidhunubina wa la tukhzina yawma al-qiyamah wa la tu'amilna bima yaliqu bina wa 'amilna bima taliqu bina fa innaka jawadun karimun raufun rahimun ghafurun halim. Fanashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma ala an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Allahumma ya Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. An-nasiha. Ayyatuha almar'atu salihatun, ewe mwanamke mwema ambaye unatarajia awe mwema, anahitaji kupata wema. Ilami, atakiwa atambue ya kwamba annahu, hakika ya mambo yalivyo, idha a'tatil mar'atu shay'an min mali zawjiha, pale atakapotoa mwanamke akampa mtu kitu kutoka kwenye mali ya mumewe, bighairi idhnihi, pasi na idhini yake, takunu kasariq, atakuwa sawa sawa na mwizi, atakuwa sawa sawa na mwizi, alladhi, mwizi ambaye yasriku, anaiba kikawaida. Haruhusiwi kutoa chochote katika mali ya mumewe ila kwa idhini ya mume, na akikitoa basi huhesabika kama ni mwizi. Kwa hiyo na kutumia yeye pia haruhusiwi mpaka kwa idhini ya mume, labda pale mume ambapo atakuwa hatimizi nafaka, sawa eh?
Uwezo anao, lakini ni mbakhili katika kiwango ambacho hatimizi nafaka ndani ya nyumba. Anatoa kidogo sana katika kiwango ambacho hakitoshi. Mtu washaza watoto watano sita, halafu unaondoka unamwachia 5,000. 5,000 hiyo anunue mkaa, 5,000 hiyo anunue dagaa, 5,000 hiyo 5,000. Kwa hiyo mwanamke huyo atakazunguka mitaani kutafuta vitu vya rahisi, alimradi mpaka afanikiwe. Wewe ukirudi unakuta chakula kimepikwa, unakula, hata hujifikiri wala hujali hichi chakula kimepatikana vipi. 5,000. Sasa mwanamke wa design kama hii anatakiwa aruhusiwa kuingia kwenye mifuko ya mumewe akachukua kile ambacho kitatosha yeye na watoto wake, anaruhusiwa. Ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kwa sahaba mmoja kidogo mbakhili, alikuwa hatoi vizuri. Mama yule akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mume wangu fulani kidogo hanipi chakula inavyotosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, unapata kuingiza mikono mfukoni ukachukua cha kutosha? Akasema napata, kwa sababu pesa anaziacha ndani ya nyumba. Lakini je, nikichukua sitakuwa ni mwizi? Akamwambia hutakuwa mwizi, chukua kinachotosha wewe na watoto wako, basi usizidishe. Ukizidisha utakuwa mwizi. Nafahamiana? Sasa hapa ndio wanatakiwa wanawake waondoshe ile konsepti kwamba mali ya mume ni yao shirika. Unafahamiana? Ndivyo walivyo wanawake wa sasa hivi, mawazo yao yako hivyo kwamba cha mume ni chao shirika, na kama utakuwa unafanya kitu yeye hajui, huwa ni ugomvi. Mimi hunishirikishi wewe, kwani mshirika wangu mimi? Tuna mkataba gani wa ushirika mimi na wewe? Ushirika wetu ni ndoa tu. Ndivyo mawazo yao yalivyo, au sio? Na hata kwetu sasa hivi inakuja tunchuma pamoja, maana ndo tumechuma tumejenga, si ndio? Hapana bwana. Hata ile 1,000 aliyoiokota mwanamke kwenye mfuko wa mumewe wakati wa kufua nguo, akiichukua bila idhini ya mumewe atakuwa ni mwizi. Hatakiwi kuchukua. Aseme wakati nafua nguo nimekuta 2,000 hii hapa. Sasa na wewe tena usiwe mbogo. Usiwe mbogo. 2,000 kaikuta ile, ambia ah, basi hiyo hiyo nilitia kusudi hiyo. Hata kama ulisahau, wewe mwambie nimeweka makusudi hiyo. Hiyo ya kwako. Singine atakimbilia kufua haraka haraka. Na hivi unatakiwa ufanye. Sasa tena mtu anafua nguo mpaka zinamaliza zote, hakuti hata 500 halo. Asa unatakiwa kusahau kusudi 1,000, 2,000, 5,000 siku moja moja. Atakuwa kila siku wanafua. Maana kwa pesa hawa jamaa zetu tunafahamiana Watakiwa watoe yale mawazo kwamba mali ya mume ni ya kwao pamoja. Hakuna mashirikiano hayo katika Uislamu. Hakuna. Mwanamke ameolewa kwenye ndoa yake ni ndoa tu, hakuna chingine. Mume kama mume anayo haki ya kumfanyia atakacho mkewe, lakini asiweke imani kwamba cha mume wangu chetu pamoja. Hiyo ndo taratibu. Kwa hiyo atakuwa kama mwizi mwingine anayeiba vitu vingine. Liannaha la tadri, kwa sababu huyu mwanamke aliyetoa hichi kitu la tadri, hawezi kujua. Hawezi kujua bima tuuti, kile atakachokitoa, ardhia zaujuha amla, ameridhika mumewe au vipi? Hawezi kujua. Ardhi au ardhi zaujuha, Ameridhika mumewe au hakuridhika, hawezi kujua. Kwanza omba ruksa, nataka kutoa kitu fulani kumpa mtu fulani, au kama imetolewa idhini mapema kwamba akija mtu kuomba kitu mpe, basi hii inakuwa ni ruksa imeshatolewa, anayo haki ya kufanya hivyo. Haya maisha mengine jamani, tunatakiwa tuende nayo taratibu, sababu tukiyafosi yatatukosti. Kwa sababu leo jamii ukiishi hivi itakuwa nyumba yako haifai watu kuja. Ukaenda pale kuomba kitu mpaka aombe ruhusa kwa mumewe bwana. Yeye anachotaka akija pale akiomba tu apewe. Uislamu hauko hivyo. Kufuata taratibu zilizopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna faida kubwa sana katika maisha, na kwenda kinyume na taratibu na zilizopangwa na Allah kuna hasara kubwa katika maisha. Sisi hatujui tu, lazima tufuate taratibu zilivyopangwa. Lakini idha kanat ma'dhuna, atakapokuwa mwanamke huyu amepewa idhni, kanat laha ajrun, atapata yeye ujira huyu mama i'taihi, kwa kile alichokitoa akampa huyo ambaye amempa, walahu ajrun, na huyo mwanamme na yeye atapata ujira kwa kile kilichotolewa. Iktisaa bihi, kwa kule kuchuma kwake, yeye kaenda kachuma huko kaleta ndani, kashachuma kaleta. Mwanamke na yeye, kwa sababu kuna wanawake wengine ni wakorofi, kishaingia kitu ndani kutoa huwa hataki, labda aje mtu wake yeye, lakini kwa kuja tu jirani ovyo ovyo, au labda kaja ndugu wa mume, inakuwa shida kutoa kidogo, inakuwa ni shida kutoa. Kwa hiyo mwanamke naye akitoa anapata ujira kwa kule kutoa kwake. Asije akasema kama hatuhusiki mbona tunapata ujira, au sio? Unapata ujira kwa kule kukichukua ndani ya nyumba ukamkabidhi kile kitendo, ujira wako wewe ni huu. Tunafahamiana eh? Ujira wake mwanamke ni huu wa kubeba kile kitu akampa yule mtu na kule kuridhika kumpa, huo ndio ujira wake. Mwanamme ujira wake yeye ni kule kukichuma akakitoa kule akakileta ndani ya nyumba, huo ndio ujira wake. Tunafahamiana eh? Kama ambavyo ukichukua kitu kibaya kukipeleka sehemu una ujira wako katika ubaya, na ukichukua kitu chema kukipeleka sehemu una ujira wako katika wema. Na mwanamke akiwa ana tabia hizi za kutoa toa, huwa ni mwanamke mzuri sana, kwa sababu ndani ya nyumba mara nyingi anayesababisha ukorofi ni mwanamke. Mwanamke akishakuwa mkorofi ndani ya nyumba, basi mwanamume hata kama si mroho atakuwa mroho tu. Lakini mwanamke akiwa si mroho, basi mwanamume atajirekebisha akitaka asitake. Ndiyo maana inatakiwa tuchague wanawake waliokuwa wazuri kwa tabia zao wakati tunapokwenda kuoa, tupate haya ili waweze kuturekebisha rekebisha. Lazima turekebishwe kwa sababu kila kiumbe ana madhaifu yake. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo ajue hivyo kwamba hatakiwi kutoa kitu ila lazima apate idhini kwa mumewe. Na ikitokezea basi mume unatakiwa umsamehe, ametoa kwa bahati mbaya, labda mtu amekuja ana dhiki kubwa, akatoa kile kitu akampa, umekuja kitu hamna, amekitoa, basi unatakiwa kuridhika na kumsamehe. Usimuingize kwenye grupu la wizi, mikosa itakuwa na wewe pia. Ukitoa Allah hukuzidishia na neema ndani ya nyumba zitapatikana. Sifatul mar'ati allati tustahabbu khitbatuha biha. Topic nyingine hiyo eh? Au kuna mtu hajafahamu hapo?
Kama hakuna, asema sifatun almar'ati, sifa za mwanamke, allati, ambazo sifa hizo yustahabu, zinachaguliwa hizo sifa au zapendezeshwa hizo sifa, khitbatuha biha, kuposwa huyo mwanamke kwa hizo sifa. Sifatul mar'ati, sifa za mwanamke, allati, sifa ambazo yustahabu, zapendezeshwa, zilizochaguliwa, khitbatuha, kuposhwa huyo mwanamke, biha, kwa hizo sifa. Sawa eh? Mwanamke anaposwa na kuolewa kwa sifa maalumu, au sio? Na kila mtu ana sifa zake alizozichagua, si ndio? Tunatofautiana eh? Na hapa ndio unakuta madhaifu ya mwanadamu alivyo. Sawa eh? Yule unayemuona we hafai, mwenzi huo ndo hapati usingizi kwa huyo, au sio? La ilaha illa Allah. Yaani mwanadamu ni kiumbe mmoja dhaifu sana sana sana. Unamtazama we mwanamke kisha unafumba macho, au sio? Hutaki kumuona, si ndio eh? Mwenzio hapati usingizi. Sasa usimkute mtu kaoa mke ukamcheka. Usimkute mtu kaoa mke ukamcheka, kwa sababu kila mmoja na kile alichokichagua kwa huyo mke. Na ndio maana dunia ikawa ina amani, au sio? Wewe unaonaje kama wote sisi tungekuwa tupenda sifa moja, pangetosha? Eh? Pasingetosha. Sote sisi tunapenda sifa moja tu kwa mwanamke, na waheshimiwa wapenda hiyo hiyo. Wewe unaoa kweli? Eh? Lakini wewe unaenda oa mke, mtu anakuona ama huyu hana akili, huyu mwanamke wa nini huyu? Ukisema maneno hayo mwenyewe akikusikia ataleta vita, au si? Au wewe umemuoa mwanamke lakini kila ukimtazama unaona hili jana jiki sasa mimi silipendi, sijui ilikuwaje tu mkalioa, au si? Huku nyuma kuna mwenzio aomba Mungu ufe au ikutoke talaka. Au wewe. Hivi ndivyo tulivyo. Sawa? Hivi ndivyo tulivyo. Nafikiri nikisema hivi kila mmoja apige jicho kwenye familia yake kama fulani. Si ndio? Kila mmoja apige jicho kwenye familia yake. Basi yule basi ndo haoni. Hii hayakuhusu. Haya wewe hayakuhusu. Haya muachie mwenyewe. Mwanamke unaweza ukamuona wewe ni mbaya sana, lakini mumewe ikawa kila akimtazama anamfurahisha na ule ubaya aliyokuwa nao. Na wakati mwingine ule ubaya ndio ikawa sababu ya huyu mwanamume kumpenda kwa ule ubaya aliokuwa nao, au sio? Kwani si kuna wanaume wabaya chungu mzima huu, lakini wanawake wanawapapatikia. Unamkuta mwanamume sura yake yatisha hasa, kaivuruga mwenyewe kwanza, halafu Allah kamuumba mbaya, naye mwenyewe kaivuruga ile sura kwa mabangi na maunga, lakini kuna mwanamke asikie haoni. Wakati mwingine pengine kafiri, hasikii haoni, na saha za dunia nzima zimeisha, yeye haelewi. Juzi jana nimepigiwa simu na mwanafunzi wetu mmoja hapa, anasema kwamba kuna mtoto tulikuwa tunaenda naye kumnasihi nasihi, kapenda kafiri. Juzi kashatoroka.
Haonekani yuko wapi. Kapenda kafiri, kamshamzalisha. Na saa zote zimeisha, mpaka wazee wanafikiria labda huyu mtu ana mashetani. Sio mashetani, ana ibilisi. Twende tukamfanyie dawa na mashetani. Dawa ipi wafanye? Hivi ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo usimlaumu mwenzio kwa nini ameoa huyu mwanamke, usimlaumu. Hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, msema Mtume, tunkahu almar'atu. Imekuja tunkahu, wanasema imekuja mabniu lilmajhuli liyufidu alada. Sawa, imekuja mabniu lilmajhuli, ikija tunkahu manake huolewa au anaolewa. Sawa, Yufidu alada, kutoa faida kwamba ndiyo kawaida ilivyozoeleka katika jamii, kwamba vitu hivi ndivyo vinavyopelekea mwanamke akaolewa. Tunkahu, huolewa mwanamke. Sawa, Huolewa mwanamke li arba'i, kwa mambo manne ilivyozoeleka katika jamii yetu, watu huoa kwa sababu ya haya mambo manne, ama mwanamke akiwa na yoyote au akiwa na moja katika haya. Kwanza, limaliha. Kuna watu hawaoi mpaka mwanamke awe na nini? Mali. Na mwingine anaoa kwa sababu tu mwanamke ana mali. Wenzake wakimwambia basi wewe alo kizee kile, ndio ana hela. Ana hela. Sawa. Kwa hiyo pale ana habari ya uke, anakwenda pale kutafuta nini? Hela. Mshiko. Mwenyewe anasema ana pesa bwana, anatafuta pesa. Limaliha, kwa mali yake. Na hapa ndo tumenasa sana kwenye mali. Na mtu atafanya kila mbinu, lakini ampate mwanamke mwenye mali. Hajui madhara yake. Mwanamke ukimoa akiwa na mali awe mcha Mungu sana, otherwise utapata shida sana, utapata shida sana. Hili la kwanza, walihasabiha, na huolewa mwanamke kwa kuzingatia nasabu yake, mtoto wa an sawa, Usratul aliya, familia za juu, sawa. Unamjua yule babake mheshimiwa kadha, au sio? Babake Mwarabu yule. Lihasabiha, nasabu, kitu ambacho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakipendi. Nasabu, kujinasibu kwa nini? Kwa nasabu. Amekataza, akasema dauha, akasema mara tatu, dauha, dauha, acheni kujinasibisha na kwa nasabu, nasabu. Fa innaha mumtinatun, inanuka. Nasabu inanuka. Kujinasibisha kwa kutumia nini? Nasabu, ukawadharau wenzio, ni kosa kisheria. Wale jamali na uzuri, wengine wanatafuta nini? Uzuri. Yakishapata nzuri tu basi, akiwa na dini, akiwa mwizi, akiwaje, mandhari nzuri, bodi imenyoka, akiwa nzinifu, haya tu. Mwanamke anashika simu anachati mpaka saa 6 za usiku, jamaa hawezi kusema kitu, maana nzuri.
Asubutu kusema kitu. Aogopa kuja kusema chochote, akaamba usinishughulishe, nipe talaka yangu. Kumkosa hawezi. Ni hatari. Yuko sahaba mmoja akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna zaujati, hakika ya mke wangu, la tarudda yada lamisu, harudishi mkono wa mwenye kumgusa, akiguswa tu yeye anaenda. Sahaba anakwenda kwa nani? Kwa Rasulullah. Na huyu mwanamke atakuwa ni nani? Sahaba wa kike, si ndio eh? Maana sisi ukaa tukafikiria kwamba masahaba walikuwa hawafanyi makosa. Masahaba ni watu, sahaba ni binadamu, walikuwa wanafanya makosa tena makubwa mengine. Tunafahamiana? Ni watu. Maana sisi tunavyofikiria sisi kwamba ili mtu awe katika ardhi al-jihad awe safi kabisa, hata wao hawakuwa safi. Sahaba hawakuwa safi, wamekosea mambo mengi tu, na lazima yatokee haya ili iwe ni darsa kwetu sisi. Wasingekosea ingekuwa hatari sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa ndio hivyo walivyo, talikha, mwache. Fatwa ya moja kwa moja imepoa wazi eh? Hafai huyo. Sio usema mtu haambiwa cha mkeo, au sio eh? Aambiwa. Mwache, mfukuze zake kwao. Batalikha, mwache. Sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhsha an attabi'a qalbi, nzuri, naogopa moyo wangu sasa nitakuja kwa kila siku tena ngenda nikipiga bodi kina nikichungulia, mara najipitisha hodi, ndatazama watoto, maana ndo tulivyo hivyo eh? Ukishamwacha mke hutaki aolewe tena, nataka baki vile vile tu. Siku kisikia taka kuolewa sasa tayari pisha pisha. Vipi hamjambo? Hata kama ulikuwa huulizi hali, sasa waanza kuuliza. Ulikuwa hupigi simu, sasa unaanza kupiga. Mara umeenda kuchukua watoto, manake bwana hamna wenzao kule, mara umeenda kuwarudisha, alimradi vurugu tu. Sasa naye anasema naogopa moyo wangu utakuja utamfuata. Mtume akamwambia amsikha, basi kaa naye, ni nzuri. Kwa hiyo hata ukifanya kosa gani wewe unaona si kosa. Ndugu zangu kwamba bwana huyu jamaa huyu mwanamke mkorofi anafanya kadha kadha kadha, hayawahusu. Kiwango niacheni mwenyewe. Ni hatari sana hii, lakini kuishi na mwanamke wa design hii. Walidiniha, lakini pia mwanamke wengine huchagua akiwa ana dini. Sema nataka ukhti. Wasi maana akishamba ukhti ndo anajua ana dini. Nataka yule anayevaa mashungi yule. Kuvaa mashungi sio dini. Nataka alosoma mie. Au sio? Uweza kukuta mwanamke kasoma akawa mjinga kuliko aliyekuwa hakusoma. Tafuta mwenye dini. Na ili umpate mwanamke mwenye dini, dini huanzia juu. Tazama familia yake. At least kuna mambo awe aona aibu yakija yakisikilikanwa kwao. Tunaelewana? Aweza kuwa yeye ni mtu mzuri mwanamke, lakini kuna mambo hata yakisikilikana kwao sio ajabu. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo akaona mimi kwetu hata nikisikilikana nimefanya nini, sio ajabu, atafanya tu. Lakini mwanamke akiona kwamba mimi nikija nikisikilikana kwetu nimefanya kitu fulani, itakuwa aibu, anapiga break. Akisikia kaka nimefanya hivi itakuwaje? Akisikia baba nimefanya hivi itakuwaje? Awe anaweza kujiuliza haya maswali. Na zaidi ikiwa wewe wali una tabia ya kuuliza uliza, haya baba vipi huko? Au kwa baba tunashukuru alhamdulillah, kama kuna lolote sema. Anasikia na yeye mwenyewe pale sema hapa sasa Mimi sina baba wala mimi sina pa kwenda. Maana hatuulizi sisi mawali, sisi hatuulizi kwa watoto wetu. Ukishampa mtu mke ndo yameisha, unasubiri wewe uletewe kesi. Sio uletewe kesi, uulize. Kwa hiyo chagua yule ambaye atakuwa na nini? Anayo dini. Anayo dini kwa maana anaishi kwa mujibu wa dini. Tukizungumzia dini ni mfumo wa maisha. Tunafahamiana? Anavaa kidini, analala kidini, anakula kidini, anatembea kidini, maisha yake ya dini. Huyu ndo wa kuoa. Sawa eh? Sasa kila mmoja ana sifa zake ambazo anazichagua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na yeye akatuchagulia sifa akasema, fadhfar bidhati din. Ukitaka kuoa basi bora chagua mwenye sifa hii ya nne ya mwenye dini. Tarbati yadaka, utabarikiwa mikono yako. Mikono yako itabarikiwa, kwa sababu mikono ndio inayokwenda kuoa, si wapewa mkono pale na kuoza, au sio eh? Nitaka kuoza, haya kaa uzuri na kuoza wewe, au sio? Basi mikono yako itabarikiwa. Imetajwa mikono kwa sababu ni katika viungo vilivyokuwa muhimu ndani ya viungo vya mwanadamu. Hata Abu Lahabi ametajwa kaangamia mikono, si ndio eh? Tabbat yada Abu Lahabi. Sawa. Ametajwa kaangamia mikono, lakini sio mikono tu, kaangamia wote. Sababu mikono ndio ilikuwa inafanya kazi ya kubeba zile kuni na kufanya yale mambo aliyokuwa anayafanya. Fadhfar bidhati din, chagua mwenye dini, tarbati yadaka, utabarikiwa mikono yako. Watu wakisikia kubarikiwa, utapata baraka nyingi sana, wanajua ni utajiri. Sawa eh? Sio utajiri. Baraka zina maana nyingi. Baraka zina maana ya kupata hizo senti, baraka ina maana ya kupata amani ya moyo. Yule mwanamke unaishi naye huku una amani ya moyo. So unaishi na mwanamke amani ya moyo una. Unaogopa kuondoka ukamwacha peke yake ndani ya nyumba. Ukija huku una sijui atafanya nini huko yule. Shenzi kama nini. Au sio? Hapa hupati baraka, hamna baraka hapa. Hapa hamna baraka. Lakini unaondoka, unamwacha mwanamke ndani ya nyumba, huna wasiwasi. Unajua namuamini huyu mwanamke. Namuamini kwa mali yangu, namuamini kwa nafsi yake, namuamini kwa ndoa yangu atalinda. Namuamini. Sharhul hadithi anasema tunkhu almar'ati al-arba'i, huolewa mwanamke kwa mambo manne, ai li arba'i sifati, kwa sifa nne. Lianna hadhihi al-arba'a, kwa sababu mambo manne haya, hiya allati, ndiyo mambo ambayo tambaithu ila nikahi, ndiyo yanayopelekea ila nikahi, kuolewa, adatan, kikawaida tulivyozoea. Wa akhiruha, na lalila mwisho, indahum, kwa wao, dhatu dini, ni yule mwenye dini. Sawa. La mwisho ni yule mwenye dini. Limaliha, la kwanza ni yule mwenye mali, lianna ahsaba, ndio lianna ahsaba ahlu dunia, kwa sababu wale wanaoangalia nasabu, ndivyo nakuwa nimeandikwa hivyo eh? Hapa atakuwa shekhe amekosea. Lihasabiha ahsab si la tatu au la pili eh? Hapo haitakiwi kuwa ahsab, inatakiwa iwe limali, lianna limali ahlu dunia. Sawa eh? Alladhina yadhhabuna ila almali, umeona hiyo mwisho amekwenda ameitaja mali, si ndio? Kwa hiyo hapa napo lazima iwe mali, sawa.
Tumeelewa ninavyosema? Wewe tufanye marekebisho hapo. Lianna limali ahlu dunya, kwa sababu mali ni mambo ya kidunia, si katika mambo ya kiakhira. Alladhina yadhhabuna ila almali, sawa wale ambao wanakwenda kutafuta nini? Mali. Haina maana kwamba ndiyo mali moja kwa moja ni mambo ya kidunia jamani, Hata masahaba wako wengine walikuwa nazo mali na walikuwa matajiri, lakini hawakuwa watu wa dunia. Lakini kikawaida tunavyojua na tulivyozoea kwamba mali, wanaopenda mali ni watu wa dunia. Watu waliokuwa wa akhera wameipa mgongo dunia, hawapendi mali. Allah akiwapa wanapokea wakafanyia kazi kwa mujibu wa utaratibu uliopangwa. Sio kwamba tena hata ukipata ukaitupe, Mali tunatakiwa tuipate sisi, tufanye kazi ya Allah kwa kutumia nini? Kwa kutumia hizo mali. Tunafahamiana? Allah mwenyewe ndo alivyosema. Sawa? Tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Sawa? Mali. Dini haitakwenda kama hatuna mali Waislamu. Lakini isifanywe kwamba mali ndiyo kila kitu katika maisha yetu tukapuuzia mbali mambo mengine. Mali tukisha kuipata iwe ndiyo nyenzo za kutupeleka sisi tuisimamie dini. Sawa Kitu ambacho kidogo kinakuwa kigumu. Inakuwa kigumu kidogo. Hata humu muhajirina tulikuwa nao wenzetu wengi tu, au sio? Lakini baada mambo kuchanganya changanya hatuwaoni, au sio? Hatuwaoni kwa sababu mali ina mashaka kidogo, unakuwa bize. Sawa? Na wakati mwingine Allah anavokuweka unatakiwa kukubaliana nalo hilo, kwa sababu huwa ndo kheri yako. Kakuweka kidogo, kakukadiria riziki zako sio zile kubwa sana, ana maana yake kufanya hivyo. Kwa hiyo usilalamike na using'ang'anie kwamba lazima mimi niwe maisha ya juu. Inawezekana akija kukukunjulia wewe ukakosa hata janna. Ni hatari sana. Tunafahamiana? Ni hatari sana. Mali ina shida. Kupata mali kisha ukabakia vile vile ulivyokuwa, Allah akurehemu sana. Lakini wengi wetu tukipata mali basi tunageuka tayari. Hata makondeko huwa hapakufai tena. Uswahilini huku tena kila mmoja atakuomba wewe, au sio? Unahama na kwenda kutafuta geti kubwa. Si vibaya kuhama ukaenda ukatafuta geti kubwa ukakaa, lakini unatakiwa kujua majukumu yako. Hii mali ina malengo gani kwako? Tunafahamiana eh? Sio kuondoka hapo ukasema kuanzia leo mie sitaki chochote kwenye mali. Hatujakatazwa sisi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yeye alikuwa anasema, mimi sipendi kama nitapata mali, mali hiyo iwe kubwa kama mlima wa Uhud. Sipendi kubakia nayo mali hiyo kwa muda wa siku tatu. Sipendi kubakia nayo. Nataka imalize ndani ya siku tatu kwa kuitoa. Tunafahamiana? Lakini hakuwakataza maswahaba wao kumiliki nini? Kumiliki mali. Kwa sababu bila mali dini haitakwenda. Na ndio maana katika vita Mtume alikuwa anasimama anawaambia toeni sadaka twende vitani. Bila mali hatuwezi kwenda vitani. Na ndio maana mkenda vitani mkiwashinda makafiri mnachukua ngawira zile, mkifika mnagawana, si ndio? Kwa sababu natakiwa Waislamu muwe na nini? Na mali, ili muweza kusimamia dini vizuri. Wa a'iddu mastata'tum min quwwa. Allah ametupa amri akatuambia andaeni nguvu kadiri mnavyoweza. Nguvu inaandaliwa kwa kutumia mali. Tunafahamiana? Kwa hiyo isije ikawa mali sasa ndio main issue katika maisha yako. Mali ndio hamu yako uliyokuwa nayo. We unafikiria mali tu mpaka unakonda. Mali unayo lakini unakonda kwa kuogopa kufilisika. Mtu ana mali lakini anakonda kwa sababu anaogopa kufilisika. Hata kula hali.
Ana mali hana vya kufanya, lakini aanguka airport enda Dubai kuchukua mzigo kwa njaa. Sasa huyo mtu ana akili kweli? Maana akila sana atafilisika, mali itapungua. Huyu atakuwa yeye ndiyo kaifanya mali ndio kila kitu. Kila siku afunga. Alhamis kafunga, Jumatatu kafunga. Sasa wewe ndio kimomba 500 ya supu akwambia mimi nimefunga. Allahu akbar. Lianna almali ahlu dunya alladhi yadhhabuna ila almali. Tunaelewana eh? Walihasabiha, na kwa nasabu yake, ai sharafiha, utukufu wake, bil abai, kwa wale wazazi wake aliyokuwa nao. Wazazi wake kina nani? Kina fulani bwana. Basi ya kila mmoja ananyenyekea, yuko tayari mtu ende akasujudu, lakini atakiwe aoe pale, maana atakuwa naye kashaingia kwenye nini? Kashaingia kwenye mrengo, kashaingia kwenye fupa, atapata kubwegwenya gwegwenya na yeye. Wewe unafikiria wewe ndio ukamuoe mtoto wa waziri mmoja pengine, halafu huna kitu. Huyu waziri atakubali kweli mwanawe uishi naye kwenye maisha ya upuuzi upuuzi? Ikiwa ndio imeshindikana, maana yake utakataliwa. Ya ndio imeshindikana, huyo mtu uko nyumbani hakueleweki, hasikii, asema mimi nitajiua kama hamjaniwezesha fulani, au sio eh? Wale huwa si sana watoto wao kutaka kufa, hawataki watoto wao wafe. Basi kamwambia achague nyumba anayotaka, basi muishi muishi, au sio eh? Anasema Allahumma amina ya Rabbi, au sio? Unashukuru. Hawataki kujiishi naye makondeko kwenye vijumba vibovu vibovu, wanaogopa mtoto wao kufa, au sio? Mie siogopi mtoto wangu kufa. Wewe ukiona wajitundika karibu tu. Sema tu nitajitundika wapi nipajue basi. Ukishakufa nje nichukue maiti nikakuzike. Kakufukie huko, maana sikuswali. Au nyewe muonaje? Tutakwambia mie kama hujaniozesha fulani nitajitundika. Ah, basi mama usijitundike nitakuozesha. Au sio? Au kama mie hujaninunulia simu nitajitundika, ninunulie simu kubwa. Au sio? Hey, madhali wanalazimisha kwenda skuli nitajitundika. Wewe usipate shida sana, kamba hiyo hapo. Na kwa bahati nzuri hamna silingi mwangu, mwamba ule borti sijui ndo nini. Haya, sisi twatoka. Tukija tukute ushakufa pale. Lakini tena mwanza kugombania na kamba. Basi kila siku atakuwa atakajitundika tu. Pumbavu moja kwa moja. Mpe. Sitaka kufa. Aende jahannam. Kwa hiyo wale hawataki watoto wao wafe. Kwa hiyo kikubwa kitakachotokea basi mwambie achague nyumba moja kule chukwani kule mtaenda kukaa kule. Maana wewe huoni wanaume wote waoni ila lile lofa. Basi kule tena na wewe una bia remote tu. Ndio tunatafuta hayo. Familia. Familia za usratul alia za juu, au sio? Familia za magorofa, waliokuwa na haki ya kuendesha magari mazuri, waliokuwa na haki ya kuvaa vizuri, waliokuwa na haki ya kulala pazuri. Wengine hatuna. Rasilimali za nchi za kwetu wote, mkichukua peke yenu mkazitumia peke yenu na watoto wenu, sisi tukifanja mtalolipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au nyewe mnasamehe? Hamsamehe, na mimi sisamehe. Tatulipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamwezi kula peke yenu, sisi tukafanja. Alafu nyinyi mnaendesha magari mazuri, sisi tunatembea kwa miguu. Mkitukuta njiani mnatugonga. Ah, hatusamehe. Wal aqaribi, au si mwana familia ya juu, lakini watu wa karibu karibu. Unajua kuna watu wajanja. Hadi ujikaze ukilegea humo. Kuna watu wamejikaza shehe, si ndio eh? Basi utamkuta yuko karibu sana na ukimkamata akipiga simu tu, usinichezee mie, mimi niko na fulani. Au sio? Kwa hiyo akipata pale kidogo atakuwa kafanya nini? Kasogea kidogo. Kasogea kidogo. Anakwenda hapo. Kwa hiyo hapo haondoki huyo, lazima apate mke.
Hana habari kwamba tena, hana habari ya swala, hana habari ya chochote. Yeye habari yake kwamba nikishaingia pale na mimi takuwa tayari tu. Kuwa makini sana na hivi vitu. Kuna maisha baada ya hapa tulipo, tutakwenda kuishi. Hayo maisha yatategemea hapa uliishi vipi. Sio unaingia ingia tu hata katika maeneo ambayo yatakufanya wewe ukalaaniwe na Allah. Sio unaingia ingia tu hata katika maeneo ambayo yatakufanya wewe unakutana na Allah amekukasirikia. Uangalie vizuri. Angalia vizuri. Wakila, na inasemekana almuradu bilhasabi, malengo ya hii hasabi hahuna hapa alafali alhasana, vitendo vizuri. Nafahamiana eh? Vitendo vizuri, labda watu wana tabia nzuri, familia nzuri, pia hayo ni hasab. Waljamaliha, na uzuri, bi an takuna jamila, kama vile kuwa nzuri, kama tulivyosema eh? Akiwa mwanamke mzuri sana atakuteka, atataka akuteke uwe mtumwa wewe, kwa sababu ya ule uzuri wake aliyokuwa nao. Tena nakwambia sasa, unaona message hizi? Hao watu wananitakamia hao. Je, vipi unaniacha uniache? Ukiniacha nimeenda olewa. Nikimaliza eda tu naolewa. Akwambia hivyo hivyo. Sasa na wewe ukifikiria ndaolewa, na wewe unataka asiolewe, inabidi uendelee kumzuia, ukae naye aendelee kukudhalilisha. Bi an takuna jamilatun bisura, pale kama kwa mfano akiwa ni mzuri wa sura au aljismi au umbo lake, body iko vizuri, namba 8 au sio eh? Namba 8 bwana. Watu wanaangalia hizo namba hizo. Kuna namba 8, kuna namba 7, namba 6. Au sio? Sijui wataka namba ngapi? 1. Tunaangalia hivyo vitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sema fadhfar bidhati din, chagua mwenye dini, ai tafuz binikahiha, utafanikiwa katika ndoa yake hiyo. Chagua kumuoa mwanamke huyo, tarbat yadak, tabarikiwe mikono yake. Ai istaghanta, utatulia. Neno istaghana au ghani, ghina lina maana ya utajiri, lakini si lazima uwe utajiri wa pesa. Sawa? Utatulia ile nafsi yako kama utakuwa kama tajiri, kwa kuwa umemchagua mwenye dini. Tarbat yadaka ai istaghanta, utatosheka na huyo mwanamke, atakutosha huyo, atakusaidia huyo, utakuwa na amani wewe, utakuwa kama tajiri. Wa illam tadhfar bidhati din, na kama hukuchagua aliyekuwa ana dini, iftakarta, wewe kila siku utakuwa fakiri tu. Kila mwanamke utakayemuona huko barabarani utakuwa wewe unamtamani tu, kwa sababu mwanamke uliyekuwa naye hana dini, hana uwezo wa kukufanya wewe ukatosheka. Sawa? Hakufurahishi, hakuridhishi, hakufanyii yale ambayo atakiwa kufanyiwa mwanamme. Tumepita huku nyuma kwamba mwanamke unayetakiwa kumuoa ni yule ambaye ukimtazama anakufurahisha, anakutosheleza, anakuburudisha, ni huyu. Kwa hiyo hana dini, hana habari na wewe, hana habari na wewe. Chagua mwenye dini, atakutosheleza. Hukuchagua mwenye dini, utakuwa kila siku wewe ni fakiri, unahitaji tu basi. Wanawake wanayo hii kazi kubwa ya kuwatuliza waume zao. Hii ni kazi kubwa sana, kumtuliza mwanamume. Na mwanamke akishindwa kufanya hii kazi, basi amejiangamiza kwa mikono yake. Hii ni wajibu, lazima amtulize mumewe. Ni wajibu wake mwanamke. Akishindwa, ameshindwa kutekeleza majukumu yake, ameshindwa kutekeleza haki ya mume, basi ana makosa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepita nyuma huku tumeona kesi yake inakuwa vipi. Lakini akiwa mwenye dini, mwenye dini huwa anaogopa. Sawa?
Mwenye dini anaogopa. Ukimtisha kidogo tu unaambia unanifanyia hivi. Unanifanyia hivi, Allah atakuadhibu. Anaogopa ukimtajia Allah, kwa sababu ana dini, anamtambua Allah. Lakini alikuwa hana dini, kwambia kwa Allah watu wafanya mangapi? Watu waua. Je, mie? Yeye anaona yale anayoyafanya si makosa kabisa, wala hajakukera wewe. Naona ni kawaida tu, kwa sababu hajui majukumu yake. Kwa hiyo utakuwa ni fakiri tu siku zote. Lakini ukichagua mwenye dini utakuwa ni ghani, unajitosheleza. Sio ghani kwa maana ya utajiri, tajiri hasa, ya mipesa. Pesa zitakuja japo kidogo kidogo, hutahangaika sana, kwa sababu Allah atatia baraka zake, na kwa kuwa ndoa iko vizuri, basi baraka zitakuja japo kidogo kidogo. Hutakuwa tajiri, lakini utakuwa hubabaiki at least kupata pembe utapata. Kwa hiyo tafuta mwenye dini mwana, utapata vitu vyote hivi biidhnillah. Kwa hiyo anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukichagua yule ambaye ana dini utafaidika katika vitu hivyo. Chagua mwenye dini atakuheshimu. Kawaida ya mwanamke amepinda, au sio? Lakini mapindo yake yatakuwa yale yale ya kike tu, hayatakuwa mapindo ya kitabia yatakayokusumbua tena baadaye. Ndio utaratibu. Lakini mwanamke hana dini, basi hata mapindo yake yatakuwa ni ya kike na yataongezeka na mengine, huyo atakuwa hawezi kukufaa. Na mwanamke mwenye dini hakubali vishawishi. Vishawishi vinakuwepo katika jamii, lakini hakubali. Chagua mwenye dini. Ayuha arrajul, enyi wanaume, kad bayyana lakum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekubainishieni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adai allati, vile vitu ambavyo tambaithu vinapelekea ila zawaji, kuoa. Wa arshada ila rijalin, kisha akawaongoza wale wanaume an yakhtaru dayinatun, wachague aliyekuwa anayo dini. Wa illa, ikiwa mwanamme hatachagua mwanamke mwenye dini, usiba rajulu bil aflas, atapata kufilisika. Kufilisika hapa sio kwa maana huna pesa. Hili litakuja baada ya mengine. Lakini kufilisika kwa kwanza, utafilisika kimawazo, utafilisika, utakuwa hufikirii chochote, unafikiria mwanamke tu. Utafilisika na dini itakutoka, dini itakutoka. Wengine anaweza kasema, wakati mimi ni ustadhi, acha ni moe tu huyu, nitamfundisha, nitamrekebisha huyu. Huenda akakurekebisha wewe. Huenda akakurekebisha wewe akakulingania na ukamfata yeye, ni hatari sana. Mwisho wa siku ukaachana naye. Kwa hiyo chagua yule ambaye ana dini, na yule ambaye unatarajia kwamba inawezekana akanyooka huyu, sawa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu kikubwa kilichokuwa sisi kinatusumbua, tunaingia kwenye mikataba mikubwa, vitu vikubwa, pasi na kumshauri Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye mambo kama haya, nenda kamshauri Allah, washauri na wenye elimu, washauri na watu wa karibu wa huyo mtu. Hawa vyote hivi vitakupa ushauri uliokuwa mzuri. Allah atakwenda kukatia judgment kwamba inafaa au haifai. Wanaha sarahatan, na akakataza wazi wazi, ani zawaji almar'ati, kumuoa mwanamke lighairi diniha, aliyekuwa hana dini. Wahadhara, na akatoa tahadhari, antakuna bilmali, kuja antunkaha bilmali, kuja kumuoa mwanamke kwa mali, waljamali, na uzuri, fakati, basi hivyo tu, hapana. Wakala, akasema, la tankihu nisaa bihusnihinna, musiwaoe wanawake kwa sababu ya uzuri wao, falaallahu yurdihinna, watakuja kukusumbueni. Ndio kama vile tulivyosema. Wala bilmalihinna, wala kwa mali zao, falaallahu yutighinna, atakuchupia mpaka, atakudharau, atakudhalilisha. Si ana mali. Unamuoa hahe ho he, unamtoa pahali ovyo, unampeleka mahali pazuri, anakuletea jeuri. Je, unakwenda kumuoa nayo mali yeye? Illa man rahima rabbuh, isipokuwa wale waliorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walipata rehema za Allah, utamkuta anayo mali na utastarehe kwa kweli.
Kama umeoa mke wa pili, basi hata chakula cha nyumba ndogo cha nyumba kubwa utapewa kule. Mbona wachukulie watoto, wafanye hivi watoto, nenda kafanya hivi watoto. Utapewa gari, utambua kawapeleke watoto shule. Hivyo, kama kule hakuna watoto, tambua kalete watoto waje walelewe huku. Huyu amerehemewa na Allah Subhanahu wa ta'ala. Na wapo, wewe omba dua tu. Maana kuna watu wameacha nafasi ya nne humu, au sio? Bwana vipi, mbona humalizii mke wa nne? Anasubiri tajiri. Anasubiri hajatokea tajiri. Sawa, si vibaya. Wewe omba dua tu. Na ili ya kufike haya ujikinge na mambo machafu. Tunafahamiana eh? Kujikinga na mambo machafu itakuwa ni sababu ya kukupeleka hapo. Jikinge tu. Jikinge tu. Chochote kile ambacho ulikifanyia subra, hicho utakipata tu. Na chochote ulichokifanyia haraka, hicho utafanya nini? Utakikosa. Sijui mnanielewa hapo? Utakikosa tu. Usiwe na haraka. Yusufu alayhi salatu wasalam alifanya subra kwa Zulekha. Zulekha anamtaka Yusufu, Yusufu akajizuia. Si kwa sababu tu Yusufu hampendi Zulekha, anaona hili jambo halifai. Tunafahamiana? Lakini mwisho wa siku alikuja kuwa nani? Zulekha kuja kuwa mke kwa Yusufu, na akamwambia ulikuwa una haraka ya bure. Unaona sasa, umekuwa mke kwangu mimi. Na baadhi ya riwaya zinasema Zulekha alishakuwa kizee, Allah subhanahu wa ta'ala akamrejesha ujana kwa Zulekha yule wa zamani. Ndio wanasema watu wafikihi ya kwamba manistajala al-amra ukiba bihirmanihi, atakayelifanya jambo haraka kulipapia papia papia ataadhibiwa kwa kunyimwa hilo jambo. Sawa eh? Ataadhibiwa kwa kunyimwa. Kwa hiyo usiwe na haraka ukalazimisha ngoja nikatafute tajiri basi kutoka hapa sasa hivi. Wewe utapata tu. Omba dua, jiepushe na mambo machafu. Wankihuhunna lidini, waoweni hao wanawake kwa dini zao walizokuwa nazo. Wala amatun sauda, na mwanamke aliyekuwa mweusi, kijakazi cheusi. Sawa. Kwanza ni kijakazi. Kijakazi ni mwanamke mtumwa eh? Lakini halafu mweusi. Sheikh kaandika mweusi, au sio? Si wengi tunadharau rangi nyeusi, au sio? Katika uzuri ambao tunakimbilia kwa wanawake, nataka mweupe. Wewe mweupe. Sheikh Salim asema udongo wa Maka, rangi ya Mtume. Anasema rangi ya Mtume, maana ndo wampenda sana Mtume, kwa hiyo mpaka rangi achague ya nani? Mapenzi mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapenzi fake eh? Kama kule wanaompenda Mtume kwa kunguruma kifua na kutetema miguu. Ampendaye Mtume ainuke asimame, kifua kingurume, miguu inteteme. Kwa hiyo anaona yeye akishanguruma kifua, akishatetema miguu, mapenzi ya Mtume yashatimia, asubiri janna. Sasa na mwingine anaona na mimi nikioa mwanamke mweupe nimempenda Mtume, nimeoa rangi yake, nitaingia janna. Hii ni kama alivyosema kwamba kawaida watu wanaona hivyo. Kwa hiyo mkiwe kijakazi halafu cheusi, kwa sababu kuoa mtumwa jamani ni dhiki eh? Kuoa mtumwa ni dhiki, ni dhiki, kwa sababu ukimwoa yule bado anakuwa ni mtumwa na bosi wake ndo anakuozesha. Sasa bado kazi zaendelea kama kawaida, na we unakuwa huna haki vizuri.
Kwa sababu likitokea lolote lile aweza kujamshwa juu ya kitanda kumlala. Bwana mtoto kanya kule, nenda kamtawazisha, atoka. Sasa utakuwa na mke wewe hapo. Ndio maana mwenyewe Allah naye akasema wala amatum mu'minatun khairun min mushrik, kuonyesha hiyo kwamba kuoa kijakazi kuna kuwa na madhila kiasi fulani. Huna raha ya mke kwa sababu bado anakuwa yuko kazini kwa bosi wake, lazima aende akafanye kazi za bosi. Kwa hiyo unakuwa una nusu mke. Kwa ufupi unakuwa una nusu mke. Kwa ndio maana anasema kijakazi kilichokuwa cheusi, harqaun, tena kilichokuwa dhalili kwa kweli, dhat dini, lakini kina dini, afdal, ni bora, ni bora kuliko mwanamke mweupe aliye huru lakini hana nini? Hana dini. Anaweza mara moja akakupeleka jahannam, waliyadhu billah. Wakala aidan, akasema vile vile tena, iyakum wa hadhara'ud dimani, jiepusheni sana na Allah. Rasulullah likija neno kukataza kwa kutumia neno iyaka, neno iyaka basi nyuma yake hufuatwa na adhabu. Nafahamiana eh? Neno iyaka huwa ni neno la hatari sana ukikatazwa kwa kutumia iyaka, kama alivyotukataza akasema iyakum bil muhdathati al-umur. Tunafahamiana eh? Ukiendelea vitu vilivyokuwa vya kuzuazua, basi nyuma yake unafuatiliwa na adhabu. Na hapa vile vile iyakum, kwa maana ukienda ukilifanya ile jambo nyuma yako utafuatiwa na nini? Adhabu. Asema wa iyakum, na jilazimisheni sana kujiepusha, wa hadhara'ud dimani, na hawa hadhara'ud dimani. Ni nani hadhara'ud dimani? Qalu, masahaba wanao walikuwa hawajamjua hadhara'ud dimani, wakasema wama hadhara'ud dimani, nani hadhara'ud dimani ya Rasulullah? Qala, mtume akasema almar'atu, mwanamke, alhasanau, mzuri kabisa ukimtazama, fil mambatin asui, lakini ametoka kwenye maoteo mabaya. Sawa, ametoka kwenye maoteo mabaya. Yeye ukimtazama mzuri wa sura, mzuri wa umbo, lakini familia yake mbaya. Huyu ndo hadharau dimani. Yeye mwenyewe ni hadharau, lakini anatoka huko kubaya. Na ubaya si uovu wa nini tu, wewe wa maasi tu, eh? Pia unatakiwa kuangalia kesi nyingine. Hata ingia sana hapa kwenye hadharau dimani, lakini pia tumekatazwa. Wakati mwingine naweza kumkuta mwanamke ni mzuri, lakini ukiangalia mnyororo wa familia yake una aibu. Aibu yenyewe ni aibu, ukiacha hii ya mambo machafu, kuna na aibu ya maradhi kwa mfano. Sawa, maradhi ya kuambukiza, maradhi ya ukoo. Kuna maradhi yanaitwa amradhi arrahim, maradhi ya ukoo. Hii ogopa sana kuoa huyo mwanamke. Labda pengine kwenye ukoo kuna mtu ana kifafa, tunafahamiana. Labda pengine kwenye ukoo kuna mtu ana mbalanga, labda pengine kwenye ukoo kuna mtu ana ukoma, labda kwenye ukoo kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Sawa, huenda ukaja ukazaa mtoto wa design hii. Amekataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema angalieni, undhuru, angalieni pa kumwaga mbegu zenu. Akasema kwa sababu watoto hufuata mishipa ya wazee waliopita. Hayo yote tunatakiwa kuiangalia. Tunaelewana? Kuna tiba za kutibu maradhi kama haya ya ukoo. Wakati mwingine maradhi ya ukoo yanakuwa ya kishetani, pengine maradhi ya ukoo lakini ya kishetani. Yote haya, bibi alikuwa mpiga makelele, bibi alikuwa hivi, bibi alikuwa hivi, na watoto wajukuu na vilembwe nao wanakuja wanarithi kitendo kile cha bibi yao aliyepita zamani. Yattabi'ul irq, amefata mshipa. Ndio ile sahaba aliyekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, Mke wangu naona kama ananiendea kinyume. Akaulizwa kwa nini? Akasema mie ni Mwarabu na mke wangu Mwarabu, lakini tumezaa mtoto mweusi, imekuwaje mambo haya? Mtume akamuuliza, wewe unao ngamia nyumbani kwako? Akamwambia ninao. Baadhi ya riwaya zinasema alikwenda kule nyumbani, ninasema alimuuliza, unao ngamia nyumbani kwako? Akamwambia ninao. Rangi gani na rangi gani? Akamwambia ninao wekundu, ninao weupe. Akamwambia je, hakuna weusi na wenye mapaku mapaku? Akamwambia wapo, wengine na mapaku mapaku na wengine weusi wapo. Akamwambia hawa wametokea wapi? Na ngamia wako wewe weupe na wekundu, hao wametokea wapi? Akamwambia la'allahu yattabi al-irq, pengine amefuata mshipa. Akamwambia basi na mwanao huyu vile vile, pengine kafuata mshipa wa zamani. Wewe unajua wazee wako wote, unawajua? Hayo majina hujui. Hayo majina hatujui, sisi tunajua majina. Mtu ajua matatu tu basi, Nasoro, Ali, Vuai, basi, au sio? Au Muhammedi, Juma, Makame. Haya, na vipi tena huko? Hajui. Haya, sema we jina lako nani? Sema. Hajui. Sema we jina lako nani? Hamadi gani? Hajui. Hajui. Sasa kama majina tu hayajui, utajua walivyokuwa? Huwezi kujua. Kwa nafikiri naogopa, najua kuwa hamjui. Anajitahidi huyo, anajua manne, au sio? Lakini tulio wengi hatujui. Mimi najua mengi mpaka 10. Sasa ukijua yale majina, haya majina peke yake yanakuwa yana tafsiri kuanzia huyo babu wako wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, yote yana tafsiri yake. Kisha ukifanya uchunguzi walikuwa na matatizo gani, yote yana tafsiri yake katika ukoo. Kwa hiyo yote tunatakiwa kuangalia haya. Lakini hayo mengine tukisema sana tena tutakwenda tutakuwa washirikina eh. Unaona sasa shirki hiyo, au sio? Kwa hiyo mwanamke huyu anaitwa Hadhara Udimani. Mwanamke mwenyewe ukimtazama mzuri kabisa, lakini anatoka kwenye familia mbovu. Hata akikukera huna pa kwenda kushtaki. Ukienda ukishtaki utapigwa wewe. Jana kuna mdogo wangu mmoja, mtoto wa mama yangu mdogo, alitaka kupigwa na mkewe. Wanawake wanapiga siku hizi eh? Mwe makini. Tena anataka kumpiga mbuzi. Mbuzi unajua wewe? Piga, taka kumpiga mbuzi. Mama mtu yupo anaona ile habari, mamangu mdogo mimi kenda kamata ile mbuzi. Kwa hiyo kufikichana kuwa ni ana mbuzi ile, yule mtoto imemrudia mbuzi imemchora hapa kidogo. Akaenda zake kwao, akaenda akasema kaka yake alikuja aliwapiga. Kapigwa sele. Huyo sele ndo somo yangu mimi. Kapigwa sele na mama yake. Sasa unaenda kupeleka kesi wapi hapo? Ikiwa familia ndo hii. Eh? Wamepigwa mpaka wamepeleka polisi huko wapi saa 6 za usiku. Sasa unaenda kupeleka kesi wapi? Kimsema mtoto unamuona ni mzuri amenyoka, wengine anasema pini au sio eh? Lakini hadhara udimani. Hiyo pini itakuchoma sasa. Utakuja kushikia unatoka damu tu eh. Namuuliza sele, haya vipi baba? Twende tukaombe tukafanye suluhu, asema ah basi. Hapa suluhu hamna tena. Hamna tena suluhu. Basi yameisha. Lakini pale mwanzo angeambiwa huyu hakufea, haelewi. Haelewi. Maana kashaona pini ishanchoma. Shamtoa damu tayari. Kwa hiyo pini kisha kuchoma kisha kutoa damu, hata kama utaishi nayo kwa tahadhari kweli kweli eh? Lakini mara nyingi unaitupa. Hadhara diman. Mwanamke ni mzuri lakini anatoka katika familia mbaya sana. Na si wanawake tu, hata wanaume wapo. Nafikiri tuache hapo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla Wa yattabi'una ahsana. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir, anta alimu biha basir, faqad anna ya nasir, innaka ala kulli shay'in qadir, la tahtaju ila al-bayan wa tafsil, faqad anna ya nasir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, waj'alna lil muttaqina imama, waj'alna lil muttaqina imama, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaykum, alhamdulillah.